Inasema hivi, kama kuna watu wamefika, nianze mstari wa 6. Mstari wa 6 ndio nataka. Macho ya 101 verse 6. Guy. 101 verse 6. Oguo tu. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakaye nitumikia. Tathoma na Gĩkũyũ.
Maitho makwa-rĩ, marĩroraga o andũ arĩa a bũrũri arĩa ehokeku tũikaranagie nao.
Nĩguo.
Ũrĩa ũgeraga o njĩra ĩrĩa nginyanĩru-rĩ, nowe ũrĩndungatagĩra.
Macho ya Mungu yanaelekea watu. Number one, yule ambaye ni mwaminifu. Hiyo sina imani. Wa pili, ambaye anaenda na njia zilizo kamilifu. Macho ya Mungu yalimuona shetani. Nimwonire ngoma. Na one time alimuona akizunguka zunguka. Lakini macho ya Mungu haikuwa tu kwa shetani, yalikuwa kwa mtumishi wake ambao anaitwa Ayubu. Thank you. Hallelujah. Wakamundu kana hurwo nĩ ng'ombe rĩngĩ. Macho hayo ya Mungu yalitazama Ayubu na hata shetani yalimuona. Yeah? Na Mungu kwa sababu macho yake yalikuwa yametazama, aliuliza shetani, umemuona Ngai wakwa? Shaitani rĩ, ndĩmũrute andũ a Ngai ũmũthĩ rĩ, onake ithe wao arĩ Ngai. Mwathani. Lucifer, Kakos. Lois, mmefika huko Kakos, point at Kakos. Mtafika point ya Kakos. Kakos alikuwa baba yake, alikuwa baba yangu. Yule umesema wa juu sana. Lakini kile kilimuingia, si tulisema wakati mwingine ni kiburi. Akakosana na baba, akafukuzwa na baba. Rĩu kinyagia gũteria mũndũ mũrĩa wĩ mũingate nĩ baba. Ninajua vizuri ya kwamba kuna watu wamefukuzwa kwa baraka zao na maadui. Oye. Angĩ maingatirwo nĩ ũndũ wa irathimo ciao, shetani aliwafukuza na bado anafukuza baraka za watu ndani ya ndoa. Amen. Lakini huyu Kakos akaonekana akizunguka, and God spoke to Satan, akamuuliza, niona, umeona mtu mmoja mwaminifu mcha Mungu mahali? Kwa sababu macho ya Mungu yaliona. Wakati ambapo unapitia katika shida, my God, wacha kuona kana kwamba Mungu hakuoni. As long as he is your father, as long as he is your father, he knows what you are passing through. He sees you. Anakuona sawa sawa, anaandamana na wewe sawa sawa. Oh my father. Hallelujah. Hata wakati umevaa hiyo mavazi tumeambiwa hapa na wale wameongoza, anakuona tu. Nĩ arakuona. Na unajua kuna wengine wanavaa wakisema ya kwamba naenda kuangusha. Sio hapa. Hata barabarani. They after the target. Macho hiyo. Biblia inasema hivi. Hau ni mwarikira muno nĩ hau baraka ni mwathi biũ. Nĩ ara. Biblia imesema mambo mawili. Macho ya Mungu yanaangalia mwana ũcio wa Ngai. Yaani haiondokagi, yanaandamana na wewe. Siniombe ya kwamba macho ya Mungu yasiondoke juu ya mtu. Wewe mwana wa Mungu, you are here kama mwana wa Ngai na una baba. Topic ni baba, na baba yako yuko hai.
Amen. Twaugire Sunday atiriri, baba wa gũkũ thĩ no akue, no nĩ kũrĩ ũmwe wa Njoroge ndakua ndathiraga, no ũcio nĩwe ndoka kũhunjia. Huyo ndio nimekuja kunena kuhusu ya kwamba atawaona, atawaangalia na macho yake. Ninataka kwenda katika First Corinthians nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana, ya kwamba hiyo macho ya Mungu yazidi kukuangalia. Tumekubaliana hapo, lakini naangalia wala waamini na wakamilifu hata mbele zake Mwenyezi Mungu. Methali ikasema ya kwamba anaangalia wenye dhambi na watenda mema. First Corinthians fikiri 6, hebu nisome 8, is it 8? Ya 5 5. Kwa maana japokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Sasa umesikia mpaka mabwana ni wengi. Namba 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Haleluya. Tazama.
Amu ona gwatuĩka nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo ngai, ona ingĩtuĩka irĩ igũrũ ona kana gũkũ thĩ-rĩ, na ngai ta icio nĩ nyingĩ, o nao athani no aingĩ, ĩndĩ harĩ ithuĩ-rĩ, Ngai no ũmwe, nĩwe Ithe witũ, o we kĩhumo kĩa indo ciothe, na ithuĩ agatũtũũria nĩgetha tũtuĩke ake.
Nĩguo. Nĩguo. Amen.
Ningĩ harĩ ithuĩ Mwathani no ũmwe, nĩwe Jesũ Kristo, o we njĩra ĩrĩa indo ciothe ciombirwo nayo na iria ithuĩ tũtũũragio nacio.
Haleluya. Hey. Asante. Paulo anazungumza na kanisa la Wakorintho na anatangulia na kuambia ona angĩkorwo nĩ kũrĩ Jesus, hata kama ziko miungu ambayo inajiita mabwana, hata kama, because Paul knew ya kwamba katika majira hata hii ambayo tuko wana wako wa apostle, ui ndamuthaitha, hata kama ziko, it is not for you. Oh my God. Hata kama hizo miungu zinajiita mabwana na zinasemekana kwamba ni nyingi, they are all over, it is not your portion. Icio ti cianyu inyuĩ. Ũguo noguo ndoka kũmwĩra, ti cianyu. Inyuĩ tũkuga ta Paulo ya kwamba nyinyi, na Paulo anasema kwetu sisi, ithuĩ gwitũ gwi tũĩ baba ũmwe, baba mmoja tu. Hivyo ndivyo Biblia imesema, na ndani yake a father who cares, a father who bless. Na anasema ya kwamba ndani yake, katikati ya huyo baba kuna vitu vyote. Sasa weka bracket, nijue ni mwai guthoma. I thank God na Seri alikuwa ameomba ruhusa, na Seri alikufiwa. I thank God Seri alipiga simu Saturday very early, akaniambia mchungaji, the message ya Thursday it was meant to me. Nilisikia na nilikuwa nimenenewa kuhusu ile ujumbe. Agocwo Mwathani. Sikiza mtu wa Mungu, unajua tunasomana lakini tunakosa kuelewa. Biblia inasema huyo baba, je, ndio huyo baba ndani yake kuna vitu vyote. Ameweka itu, nataka wewe uweke itu bracket hizo vitu za baba. Leo nikujulishe ni za nani. Kaiye kila baba nakio, whatever belongs to father, ambao Paulo amesema ya kwamba ndani yake, thĩinĩ wake nĩ kũrĩ indo cio. Nĩ ũranjigua? Nĩ kũrĩ indo ciothe. Yani hakuna kitu Watu wa hapa duniani, hata mababa, yeah, anaweza angalia kwa mfano kasuti haka kako na kiongozi wa ibada Alexander, na amuhoe, amuombe kwa sababu anaenda sherehe. Nĩndĩrathiĩ sherehe hekagoti. Bwana asifiwe sana. Ninaenda mahali hata fare sina, ninahitaji. Huyo ni baba wa hapa, lakini baba wa pale mbinguni anasema ya kwamba, Paulo anasema hakuna chochote anahitaji ndani yake. Huyo baba ako na vitu vyote. I want to introduce this my father, ya kwamba huyu Mungu ana watoto hao unataka. Huyu baba ana huyo mume unahitaji. Hauhitaji kwenda kutafuta sponsor. Oh, haleluya. Huyu baba hivi tu anasema ena cio tathikĩrĩria ciana cia Ngai, anasema ako nazo, samahani, na vitu hizi ni za baba, kumaanisha ya kwamba sisi ndio hatuitishi baba. Kama baba yangu ako nazo, yeah? Na amesema vitu zote kanario ni zake. It is me to go to my father to seek for it. My father. Baba ena indo ciothe Joyce, ena kila kitu. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga tini ni neno la Mungu limesema ya kwamba sisi tuna baba na ndani yake yeye ako na vitu, kwa hivyo anagojea. Oh yeah. Atĩrĩ ciana cia Ngai, hii kiatu hii ni ya Peter. Hii ni ya nani?
Ya Peter.
Nakĩo tondũ nĩkĩo kĩracaina gũkĩra citũ. Hii ni ya mũrona gĩkĩ karĩ kĩratũ gĩkĩ. Hii kiatu ni ya Peter.
Yes.
Na kuna wakati ambapo hakuwa na kiatu. Hebu nirudi nyuma kidogo. Kabla ya hii kiatu kuna mtu hana mguu. Anahitaji kiatu? Kwa sababu atavaa wapi? Lakini Peter kwa sababu ana miguu, aliomba kitu ambao kinaitwa fedha, aliomba kiatu. Kegwaririe Ngai ena iratũ, lakini wakati alimuomba viatu, Mungu hakuachilia kutoka juu mbinguni, akaachilia viatu. Peter, chukua. Kitu ambacho baba alifanya, huyu aliomba kiatu. And the father knew, Mwathani, ya kwamba huyu mtoto anahitaji, lakini kiatu ndio kiweze kupatikana, alipatia fedha. Sasa choice was his. Choice ilikuwa yake ya kwamba atatangulia kiatu ama atakula kwanza chips. Akakumbuka kuna kitu aliyokuwa ameomba. Sometimes, brethren, listen to me, ya kwamba we seek and we pray, but when we are given, we divert. Everything he owns. Our Father owns everything. Hallelujah. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ mahoete ngari, Ngai ndarĩ na thĩna na gũkũhe, no ndakarekia ngari, akarekia indo cioka rĩ, zikikuja, you make your choice. Is it the shamba ama ni gari? Ama ni gari? Na huyu baba ambaye nimekuja kuzungumzia, wapendwa, maana zote ako nazo, hata wakati ambapo umeanza na kile huku umeomba nginyagia no njũrĩrie mũndũ ũhoete kĩ na kile ambacho uliomba ulianza nayo wakati ulipewa. Hata wakati ulipewa. Mwathani ndakuhoya he mbeca cia njuĩrĩ na wahe njuĩrĩ Mwathani ningekĩra thĩ nayo kanitha ngamĩgarũra mwena ũyũ ngagarũra mwena ũyũ Mwathani ngũgocithie. Na Mungu wa mbinguni anaachilia. Ukipewa hiyo do, kwa sababu yeye hawezi achilia salon. Akiachilia tu Wewe ulianza, ulijua ni ya nywele ulipewa, lakini wakati ulipewa rĩngĩ kwĩ maũndũ mokaga nĩ ma agent. That's true, nĩndetĩkania na inyuĩ. Kuna mambo inakujaga no nĩ ndahoya. When we pray, Mungu akitutimizia ile maombi, kama ni gari unahitaji, Baba akuletee hiyo fedha ya kuinunua katika jina la Yesu. Wacha nifupishe niseme hivi wapendwa, Baba ako na vitu vyote, lakini anaachiaga mtu achague. Yeah? Ukiomba nyumba ataleta, hataleta mabati. Ndahujiria mundu ataleta njia ya mabati. Na ile njia itakapokuja sasa ni mahali pa mtu, ni hakuna. Hebu nikwambie mtu wa Mungu kidogo tu, kidogo tu, alafu nimalizie. Wakati mtu analetewa Timothy, wakati mtu anaomba kitu, unakuwaga wewe na Mungu, wewe na Ngai. Si uliomba simu kama hii, alafu yeye anaachilia fedha cia kugura, lakini wakati zimeachiliwa sasa Mungu anaondoka, ni kama anaondolewa na watu. Sasa wewe unaachwa wewe na pesa. Wĩcagũrĩre. Kama ni madadi. Sasa ni wewe anaondoka, maana vitu vyote ako navyo na zote ni zake, lakini anakupatia chance, anakupatia na wewe uamue. Kaiye. Sasa mahali pengine tunapoteaga ni hapo pa kuamua. Maana wakati tumepewa tunakumbuka ya kwamba maitũ nderĩga nginya gũcererwo, aona nderĩga kũrĩa wega. Mungu ako na vitu vyote na zote ni zetu. Haleluya. Si tumwendee. Na kitu moja ambaye ako nayo ni baraka. Sasa I guess sasa kuanzia leo kuna watu watapewa na watafanya uamuzi mzuri. Ha? Si nikuombee kitu kimoja mtu wa Mungu, hata wakati amekupea muhusishe Mungu. Sababu yeye ndiye ameomba direction. Maana wengine wakipewa wanaondoa Mungu. Sasa ni mimi napewa. Nini na pesa tuvake nacio leo. Tuivake nacio. Hata hapo katika hiyo stage husisha Mungu. Vitu vyote katikati ya zile vitu amesema, kitu ile nataka kunena ni baraka. Kirathimo. Kuna baba tumesema ni wa muhimu. Na ena indo ciothe. Ena indo ciothe. Nĩ tũguo. Kuna mzee mmoja alikuwa karibu kukufa. Na huyu mzee maana alikuwa karibu kukufa, akafanya jambo. Na kama wazee, sioni wazee leo hapa. Ni vizuri wazee, si vizuri sana kukufa na baraka ndani yako. It is good to release. Elijah, taishuenda ciana igĩrĩ, kijana na msichana, maragirie, watabirie baraka hata wakiwa wadogo. Hiyo haijasikika. Watabiriage baraka hata wakiwa wadogo. Ni muhimu sana. Ili ya kwamba hata mtu akijitokezea na huko anene laana haitawashika. Jina la Bwana liinuliwe. Karano tu ya mwana ũcio mũriganĩtie. Ninasema hivi mtu wa Mungu, mzee mmoja mũthuri ũmwe akafika umri wa kukufa na akarealize ndani yake, haleluya, kuna kitu hawezi enda naye, akaiachilia kwa watoto wake wawili. In the midst of those, nilisema agenda, nilisema point zangu nikasema God Father bless, ndio? Hiyo ndio nataka tuzungumze, maana tumekubaliana vitu vyote viko ndani ya Mungu. Point ya mwisho ni hii. Huyu mzee ikafika wakati na anaona umri wake umeenda. I thank somebody. Hallelujah. Hebu nifanishe na Peter my son. Nina kijana yake mmoja ambaye alikuwa ameuzwa Misri. Akajua baba ako karibu kufa. Kufa ya uthie. Akafanya jambo. I'm in the Genesis 48. Allow me not to read it. Njĩtĩkĩria ndigathome nĩ ũndũ wa mahinda. Akafanya jambo, maana niko hapo pa Mungu ama baba hubariki.
Amen.
Wakati huyu kijana alirealize baba nĩ gũthiĩ arathiĩ. Haleluya. Hatuna watoto wawili hapa vijana tunaweza demonstrate.
Akachukua vijana wake wawili, akajua kwamba kuna kitu kiko juu ya baba. Atumia mwiko, wakati ambapo wazee wenu wako uhai na ndio walizaa wale watoto wenu, wana kitu wanaweza nena mekĩndũ mangĩaria kĩrathi.
Amen.
Akajua baba ataenda, na kwa sababu sitaki aende, I was thinking this, meciria makwa niliangalia nikaona ya kwamba out of the 11 sons, hawa watoto wengine hakuna mwingine aliyefanya kama Yusufu. Alichukua watoto wake wawili akawapeleka kwa baba yake, akienda kumuona. Ndathire wika. Njikire ponsa nini ithe arĩ mũrwaru Baraka kegucokie thutha, he was sick, lakini kwa sababu alikuwa mgonjwa, Yusufu anataka kwenda kuona baba yake, akajua siri ya kwamba hataenda peke yake, ataenda na watoto. Agĩthiĩ na ciana. Andũ a Ngai, Bwana asifiwe sana. Sijui wewe kama kuna wakati unaitaka watoto wako hata waongeleshe, hata pengine mkule pamoja wakirudi shuleni, I don't know. Yeye akachukua watoto wake akaenda kumwona baba yake akiwa mgonjwa, na siku zake za kufa zilikuwa karibu. Amen.
Amen.
Alipoenda baba yake akamwangalia, akamuuliza, ciana ici nĩ ciao? Akamwambia, watoto hawa ni ciakwa.
Amen.
Kwanja mũri ici nĩ ciao? Nake Yusufu akimwĩra ne ngũhe thiri mũndũ wa Ngai, katikati ya watu wote waliokuzaliwa na Yusufu, na ũthome wega, Yusufu no watwarire ciana ciake kwĩ gukawe. Only son Joseph, because he had wisdom ya kwamba Mungu baba yake anaweza bariki watoto wake.
Amen. Amen.
So akampelekea, akimutwarira. Acio angĩ hatirĩ handũ magwetetwo kana nĩ matwarire. Alipopeleka, baba yake akamuuliza, hawa ni watoto wa nani? Genesis 48, please go and read. Sisemi mambo yangu. Wakati walipelekwa watoto, akaulizwa ni kina nani? Akamwambia ni watoto wangu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kabla ya kufa akasema, niletee watoto karibu niwabariki. Amen. Ndehera ciana icio ndĩcirathime. Alexander, I cannot mind wewe kupiga magoti hapa mkiwa napita. Mimi ni baba yenu, kujeni. I cannot mind. I want to demonstrate something. Ciana ici rĩ, tarũgamai kwanja. Gatagatĩ kaya no mũkũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ? No. O nĩwe mũkũrũ gwĩ Peter. No ndĩ ithe wao. Asante sana. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Ũyũ nĩwe Manase.